Linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11. Naomba mtu anisomee. Leo nitafundisha na Mungu akusaidie kuelewa. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11.
Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Na walimu ishia hapo. Lakini ukiendelea hapo mbele anasema yote haya au wote hawa ni kwa ajili ya kuitenda au kuifanya kazi ya Mungu itendeke. Amen. Kwa hiyo leo hii tunazungumzia kitu kinaitwa huduma tano ndani ya kanisa. Kama unaandika, andika huduma tano ndani ya kanisa. Kila mtu aliyeko hapa kanisani anayo huduma. Kila mtu aliyeko hapa ameitwa. Haleluya.
Amen.
Kila mtu aliyeko hapa ana wito. Na huu wito umegawanyika katika makundi matano. Ndio yanayoitwa huduma tano ndani ya kanisa. Kundi la kwanza wanaitwa mitume. Kundi la pili wanaitwa manabii. Kundi la tatu wanaitwa wainjilisti. Kundi la nne wachungaji. Kundi la tano walimu. Kwa hiyo hapo ulipo yawezekana wewe ni mtume. Mwingine atasema tulishasikia wanasema hakuna mitume na manabii. Ni waongo waliokuambia. Soma Waefeso hiyo 2:20. Efeso 2:20. Maana
Nasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Lakini wako watu wanasoma hili andiko alafu kesho wanakuja wanasema hakuna mtume. Si mmesikia? Wanasema hakuna nabii, manabii waishaishaga enzi hizo. Mwambie wewe ni mwongo. Biblia imesema tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana uko hapo, kumbe ni nabii. Haleluya. Inawezekana uko hapo, kumbe ni mwinjilisti. Kwa bahati mbaya sana, kumbe ni mwinjilisti asiyejitambua. Haleluya. Kumbe ni mwinjilisti asiyejitambua. Nyumbani kwetu mwaka mmoja tuliwahi kufuga mbuzi, kambuzi kamoja, mzee alikatoa kijijini kwa kakaleta. Kale kambuzi kalikuwa hakajitambui kama ni kambuzi. Kale kambuzi kwanza kulala nje kalikuwa hakataki. Kanalala ndani kama watu. Sawa?
Amen.
Akajitambui kama mbuzi wanalalaga bandani, kataka kalale wapi?
Ndani.
Ndani kama watu. Kakianza kula paka nguo hizi za, ukiacha nguo vibaya unakuta ametafuna mbuzi amekula nguo. Kwa hiyo mtu asiyejitambua anachofanya ni nini? Uharibifu. Haleluya. Kama haujitambui huduma yako, basi naamini 100% unachokifanya kanisani ni uharibifu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna mtu asiyekaa bila kazi. Hakuna mtu anayeweza kukaa bila. Usipofanya kazi sahihi, utapewa kazi sio sahihi. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengine wamepewa kuwa mitume, wengine wamepewa kuwa manabii, Wengine kuwa walimu, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji. Hawa wote ni ili kazi ya kanisa iende, kazi ya mahali hapa iende. Mahali hapa wasipokuwepo wainjilisti, kanisa hii kuangalia watu wamejaa mpaka kule, sio Jumapili na siku ya katikati kama leo, itakuwa ndoto. Sawa sawa, kwa sababu watu ambao watakiwa waende nje wakahubiri, watu waingie ndani, hawapo. Wote wanatazama mchungaji. Kazi ya ni ya mchungaji. Mchungaji ndio akahubiri, mchungaji ndio aende kushuhudia mtaani, mchungaji ndio aende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipojitambua, nimesema utafanya kazi sio sahihi. Kwa haraka haraka tuchambue hizi huduma tano. Huduma tano. Kazi hizi tano ni nini? Kila moja kwa sehemu yake. Kwa nini kanisa linamhitaji mtume? Na mtume ni nani? Kwa nini kanisa linahitaji mtume na mtume ni nani? Kama neno lenyewe linavyosema mtume, mtume ni mtu aliyeitwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuanzisha kazi ya Mungu. Sawa sawa. Kuanzisha huku kazi ya Mungu inawezekana ikawa ni kuanzisha makanisa mahali tofauti tofauti, au ikawa ni kuanzisha vitu ndani ya kanisa. Haleluya. Au ikawa ni kuanzisha vitu ndani ya kanisa. Unaona tu kijana anaanza, hapa hivi kwa nini tusianzishe bendi? Hapa hivi kwa nini tusianzishe kwenye vijana hapa tukaanzisha program ambayo tutakuwa tunaenda tunatembelea watoto yatima. Unaelewa? Hapa kwa nini tusianzishe kitu fulani? Yeye kazi yake ni kuanzisha, ni mtu anayezalisha vitu. Ameenda sehemu fulani kwenye biashara, anaona hapa kanisa hapa hamna. Anarudi kwa mchungaji. Mchungaji, nilienda kijiji fulani, hakuna kanisa kabisa. Kwa nini pale tusiende tukaanzishe kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Akiweko huyu mtume ndani ya kanisa, kanisa litakuwa na maono mapya kila siku. Kanisa itakuwa na maono mapya kila siku. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujifunza hivi, utakuwa unajikagua ili baada ya ibada utaomba Mungu akusaidie kwenye huduma yako na usibaki umekaa ovyo ovyo. Sawa sawa? Usibaki umekaa ovyo ovyo. Huyu mtume ni mtu ambaye Mungu huwa anampa mawazo ya kuboresha kazi yake. Haleluya. Kwa ninapozungumza mtume, jikague na wewe. Haya mambo ninayozungumza yapime ndani ya moyo wako. Ukiona yapo, baadaye wakati tunamaliza tutaomba Mungu na ataachilia neema ili ile huduma ianze kufanya kazi ndani yako. Amen. Kazi ya kanisa sio ya mchungaji na askofu peke yake, hakuna. Kazi ya kuendesha hii ni kazi ya kila mmoja aliyeko hapa.
Taarifa yako, unaingia na unakaa kwenye kiti, Mungu anahesabu deni. Kasome Biblia. Watakaoanza kuhukumiwa kwanza ni watakatifu, yaani watakaopenya kuingia mbinguni ndio watu wa kwanza kuchukua hukumu, si watenda dhambi, hawa ni wa mwisho. Yaani nyie ambao mnasema haleluya, mtafika mbinguni, na kweli unafika mbinguni, unafika mbinguni tu, cha kwanza hukumu, kazi yako inaanza kupimwa pale. Ndio anasema wengine watang'aa, wengine watapata aibu ya milele. Kuingia na kukaa tu kanisani unahesabiwa deni, kwa sababu kiti ambacho umekikalia una enjoy. Kuna mwingine amesafisha humu ndani, kuna mwingine amepanga hicho kiti, kuna mwingine usiku amelala anaomba, anasema Bwana, ibada ya leo atakayekaa kwenye kile kiti atakutana na muujiza wako. Wewe unakuja tu unakalia pwa. Baada ya hapo unaimba sifa, unaimba sifa. Ukiimba sifa kwa neno unaweza kufanya unasinzia. Unasubiri sema twendeni na amani, ukimbie mbio kwenda kutafuta mchicha sokoni. Utalipia. Kila aliyeko ana kazi na anatakiwa ifanye sawa sawa. Haleluya.
Amen.